Mheshimiwa Hamis Kigwangalla hayupo, tuendelee na Mheshimiwa Priska Jacob Tarimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuchangia bajeti hii kuu kwa mara nyingine tena, na nichukue nafasi hii kipekee kabisa niwapongeze Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, Profesa Kitila, manaibu waziri Mheshimiwa Chande pamoja na Nyongo, lakini na katibu mkuu pamoja na wote walioshiriki katika maandalizi haya mazuri ambayo yametufikisha kupata bajeti nzuri sana ya kihistoria. Na nichukue pia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya bajeti zote zilizopita na bajeti hii, kwa sababu zote kwa 100% zimekwenda kujibu yale yote ambayo tulileta kama vipaumbele vya wanamoshi ambavyo tulipita navyo kwenye kampeni, na vyote vimepata hela na viko kwenye steji mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nigusie maeneo kadhaa. Tunayo barabara ya TACTIC kwenye mradi wa TACTIC Tier 2. Zilikwenda kwenye walitoa tenda na zikaenda kwenye awarding, lakini ikashindikana kwa sababu bado ilikuwa inaonekana iko juu, na sasa wamezitangaza tena awamu ya pili. Niwaombe wizara muweze kuingilia ili muweze kuona uhalisia, ili basi kazi hii iende ikaanze mapema, kwa sababu inasubiriwa sana na wanamoshi. Barabara hii ni ya muhimu sana ya kufungua kata za pembezoni, kuanzia kata ile ya Ng'ambo kuja kata ya Msaranga, kuja kata ya Mji Mpya, Miembeni, Njoro, Kaloleni, Shirimatunda mpaka Karanga. Ni barabara ya muhimu sana, ninaomba basi mtusaidie. Imetangazwa tena kwa siku nyingine 14 na zitaisha karibuni, mtusaidie kulisimamia ili sasa tuweze kupata wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Moshi Arusha inajengwa pale na TANAPA, TANROADS wako kwenye hatua za mwisho za kupata mkandarasi, lakini kuna mkanganyiko ambao naomba sasa mtusaidie kwenda kuharakisha kupatia majibu. Nime engage mara kadhaa wenzetu wa TARURA na TANROADS, lakini bado hawajaweza kuja na concept ya mara moja. Barabara hii kwenye roundabout ya YMCA, double road hii ya Moshi Arusha, inakwenda kukutana na double road nyingine mbili. Kuna double road inayotoka kwenye kiplefti cha NBC kuja kiplefti cha YMCA, na double road nyingine ambayo rais ameshakubali kuipatia fedha ya kutoka YMCA kwenda KCMC. Sasa pale kwenye kiplefti cha YMCA patakuwaje? Ninawaomba sana Mheshimiwa Kitila, kwa sababu yuko kwenye mpango na bahati nzuri kule ni kwenu, wakati unaelekea kule Rombo utapita pale. Sasa pale nilikuwa nadhani kwa uhalisia kabisa, hata Mheshimiwa Nchemba, ukiwa unataka kwenda kule Old Moshi lazima upite pale YMCA. Sasa nilikuwa nadhani lile eneo linastahili kabisa hata kuwekewa flyover, kwa sababu kutakuwa na double road nne. Hii ya kutokea mjini kwa maana ya NBC kuja YMCA tayari fedha zipo. Sasa wenzetu wa TARURA wanapata shida kwamba wakitengeneza pale YMCA waiwekeje. Kwa hiyo ninakuombeni sana, hebu liingilieni hili ili ikiwezekana tuweke flyover pale. Ile barabara ni kubwa, ni barabara ya Afrika Mashariki, inapitisha magari mengi na ni uhitaji halisia na sio exaggeration. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikumbushie fedha za kituo cha afya Kiboriloni. Nimeahidiwa hapa zitatoka kabla ya tarehe 30. Ninaomba sana, ni kituo cha afya cha kimkakati, fedha zake ziweze kwenda sana. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tarehe 25 kesho kutwa anakuja kuzindua kituo cha matibabu ya kansa kwa mionzi KCMC. Kituo kile ni muhimu sana kwa kanda ya kaskazini na kitakwenda kubadilisha kabisa maisha ya watu wa kanda nzima ya kaskazini na haswa Moshi mjini, kwa sababu sasa matibabu ya kansa kwa mionzi yatapatikana KCMC, Bugando na Ocean Road. Niombe ombi langu la siku zote Kwenye salary scale ya watumishi wa KCMC, haswa hawa madaktari bingwa, lakini watumishi kwa ujumla, iweze kuangaliwa ifanane na hospitali nyingine hizi kubwa za kikanda, ili tuondoe ile haso ya hawa madaktari kuwa wanakimbia kimbia kwenda kujitafutia nyongeza maeneo mengine haswa Arusha. Lakini niendelee kushukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwanja wa ndege wa Moshi, na nimepata uhakika kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba watamlipa mkandarasi muda wowote kuanzia sasa ili akamilishe kurekebisha uwanja ule. Niombe sasa tafadhali sana angalieni swala la fidia kwa zile nyumba kadhaa pale ili kuextend ile runway ili tumalize hili swala kwa mara moja, ili ile airport iweze kutua zile ndege kubwa kama ATR 70 ili ziweze kuongeza tija kwa uwanja huu pale Moshi mjini. Niendelee kushukuru Wizara ya Fedha kwa sababu kwa kuungana na Wizara ya Michezo mmetuhakikishia Moshi mjini pale Maimoria mtatuletea uwanja mmojawapo wa mazoezi kwa ajili ya timu zinazokuja kwa ajili ya michezo ya AFCON. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa moyo wa unyenyekevu na wenye shukrani sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa tukio ambalo linaenda kufanyika Moshi mjini kesho. Mheshimiwa Rais amekubali na tayari ametoa fedha bilioni 12.1 kwa ajili ya kukamilisha stendi ya Nganga Mfumuni ambayo ilisimama kwa muda mrefu sana. Hii kwetu ina umuhimu sana. Bilioni 12.1 inaenda kumalizia, ambayo kesho tunategemea pale halmashauri ya Moshi watie saini na mkandarasi CRJE. Nimepiga kelele sana hapa, nimeshirikiana na ofisi ya AG kuhakikisha mkataba huu unauishwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru mawaziri pamoja na serikali nzima kwa kukubali kutuondolea hii mkwamo wa stendi ya Nganga Mfumuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja soko la Manyema lilishakubalika na serikali kutengewa milioni 600 kwa ajili tu ya paa na floor. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwomba waziri atusaidie hela hii milioni 600, sio kitu kwake, itoke kipindi hiki tukaweke paa kwa ajili ya wafanyabiashara zaidi ya 1000 ambao wako soko la Manyema. Ni paa na sakafu tu, na hatua zote tumeshapitisha. Swala hilo liko kwako Mheshimiwa Mwigulu, naomba uamue na utusaidie, utupelekee hiyo milioni 600 tukamilishe hili swala. Na sisi Moshi mjini, baada ya hili na hayo mengine yote yaliyopita, nataka niwahakikishie kura za Chama cha Mapinduzi, kura za Mheshimiwa Rais, sisi tunasema Oktoba tunatiki, alafu tunatiki tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hichi kitabu cha bajeti yapo maeneo ambayo nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maeneo makubwa sana ambayo ametufanyia, mengi tulishayasemea, na mimi hapa nitayasemea kwa kushukuru, lakini na kuongezea hapo nakshi nakshi kidogo ili yakae vizuri zaidi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuongeza kipato cha chini cha mshahara kwa watumishi wa umma kutoka shilingi 370,000 mpaka shilingi 500,000. Ninamshukuru sana, amewajali watu ambao wanatufanyia kazi katika hali ya kawaida, ambao mara nyingi hawapati namna ya kuweza kuonekana na kupewa maua yao. Nimwombe, kuna mfanyabiashara mmoja Arusha, wakati wanaangalia mabadiliko ya kodi, alitoa wazo lake na nafikiri ni wazo zuri sana. Hawa watu wa kima cha chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ikiwezekana ile kodi ya moja kwa moja ya PAYE, hawa wa 500,000 hawa tuangalie namna ya kuiondoa kule kwao. Watalipa kodi kwenye vitu vingine hivi wanavyotumia, waondolewe PAYE hawa wa kima cha chini. Lile wazo la yule mfanyabiashara Satbir wa Hanspo nadhani ni wazo zuri sana. Mheshimiwa Waziri, hebu angalia namna ya kufanya, tutapata maeneo mengine ya kufidia hii. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye bajeti hii kwenye ukurasa wa 65 kwa kuongeza kiwango cha chini cha pensheni kwa asilimia 149.8 kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi 250,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu waliostaafu nao waliipigania nchi hii kama hawa walioko kazini kwa sasa. Mheshimiwa Rais amewaona na amefanya jambo jema sana.
Mimi niombe kanyongeza kadogo, na hawako wengi sana hawa, kwa sababu life expectancy ya Tanzania mpaka sasa ni miaka 68. Hebu tuangalie namna ya kuondoa makato yote, hata kuongea na benki, hata yale makato ya withdraw yaondolewe kwa wastaafu kama wanavyofanya wenzetu kwenye nchi zilizoendelea, mpaka maeneo ya parking wanawekea ya speciali. Lakini pia tuangalie namna ya kuviongeza hiki pension mpaka ifikie sawa na mtu ambaye sasa anastaafu sasa. Yaani mtu anastaafu sasa awe sawa na mtu ambaye wakada yake aliyestaafu miaka mingine ili waweze kujikimu. Nadhani tunaweza tukafikia huko jinsi ambavyo uchumi wetu unaendelea kupaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye ukurasa wa 90 wamepunguza, wamefuta kabisa ile kodi kwa ajili ya bodaboda na bajaji, wale ambao wanafanya kazi ya kusafirisha abiria. Wameifuta kabisa ile 65,000 ya bodaboda na ile 120,000. Sasa mimi niendelee hapo hapo. Nilishaleta kilio chao kwenye leseni, na kwenye leseni kilio chao kikubwa sio ile gharama ya kulipia leseni, ni gharama ya ule mlolongo wa shule kama kule VETA 340,000 na kadhalika na kadhalika. Nikuombe sana kama inawezekana, VETA sasa hivi Moshi mjini wiki hii wanawachukua wale bodaboda ambao hawana leseni na bajaji, wanawapa shule pale kwa shilingi 35,000, wanawapa vyeti wakachukua leseni. Hebu tuangalie namna ya kufanya hivyo, kwa sababu 340,000 ni kubwa sana kwao na wengi hawana leseni na wanaendelea kupata shida pale. Na niungane na wazo la Mheshimiwa Festo Sanga la bima ya afya kwa wote ipitishwe hapo hapo kwenye leseni kwa wale watu wa bodaboda. Lakini ikionekana huo ni mzigo sana, tuangalie namna ya kuwachaji WCF, kwa sababu mara nyingi wanapata ajali wakiwa kwenye pikipiki zao na ile wanapata ajali wakiwa kazini. Tuangalie WCF namna ambavyo wanaweza wakawa sehemu ya kuwatibu wakati wanapopata matatizo. Ninaomba sana hilo tuliangalie kwa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 91 kuna ile kodi ya 10% ya withholding tax kwa profit ambayo haijagawanywa. Imeongelewa na watu wengi, wapo waliotoa mawazo tofauti kama Mheshimiwa Lugangira kwamba waangalie namna ya kuifanya kwa ili isionekane kwamba ni mwanya. Lakini mimi kwa roho nyeupe kabisa hii inaonekana kama ni double taxation. Hebu tuangalie kwanza. Mheshimiwa Lugangira amesema angalau huo mwaka mmoja uongezwe, lakini mimi ningesema baadhi pia pamoja na hiyo mwaka mmoja, lakini baadhi ya zile taasisi ndogo, kwa sababu hii wanavyo retain hii profit ni kwa ajili ya kukua. Sasa unaweza kuta anatafuta hela ya kujazia ili wa reinvest. Hizi taasisi ndogo waangalie namna ya kuzisaidia hii kodi kwa kweli isiende kuwaumiza na ikiwezekana ifutwe kabisa. Mwisho kabisa niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kilio ambacho tulikileta mara nyingi, haswa kwa sisi ambao tunatoka maeneo haya yenye utalii. Ukurasa wa 21 ameangazia ile sheria ya wanyamapori namba 282 kifungu kidogo cha 9, lakini kwenye ukurasa wa 124 amekwenda kwenye sheria ile ya eneo la uhifadhi la Ngorongoro namba 284 kifungu kidogo cha 12b kuhakikisha kwamba kuna ile retention kwa ajili ya kuhakikisha sasa wanaweza kurekebisha barabara, kuwekeza kwenye maeneo ya maendeleo, kuwekeza kwenye sehemu ambazo zinahitaji uwekezaji wa haraka na baadaye kuboresha utalii wetu na baadaye nchi yetu kusonga mbele kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mchango huu nikushukuru sana na wewe mwenyewe nikutakie kila laheri unaporudi maeneo yako hayo, wakakuchague urudi tena. Mheshimiwa Spika arudi, Mheshimiwa Naibu Spika naye arudi, lakini wabunge wote niwatakie kila laheri maeneo yenu. Mungu atubariki sote, asanteni sana.